Saa 12 asubuhi mzee Gangari amepata staftahi akijitayarisha kufanya kile anachokipenda. Mtazamaji, misemo wa kazi ni kazi si geni kwa wengi, lakini kwake mzee huyu amedhihirisha dhahiri kuwa kando na umri wake mkubwa lazima ajinyakulie pato lake la kila siku. Asubuhi na mapema mzee Gangari anajitayarisha, amerauka ili angalau apate cha kutia kinywani. Ni mwanaume anayeamini mtu hula jasho lake, mwanaume mwenye bidii na moyo wa subra. Ndiposa alijitosa kwenye kazi inayoaminika kuwa ya sulubu, kazi inayohitaji natija ya kudumu, kazi iliyosheheni changamoto tele, kazi ya kuosha magari.
Naitwa Muhammad Aden Harun, niko kwenye Bula Sheikh na mwenye kuraruka asubuhi na kuanza kazi yake kawaida ya car wash. Mzazi ana watoto wanategemea kwa hali na mali na kila ambacho kinawezekana, na kujaribu kutafuta daily bread ya watoto wangu, na niko sasa niko peke yangu hapa na najaribu kupush maisha na umri wangu naye ndio hiyo hiyo mnaiona kwa sura, na nina watoto watano wote wanasoma, wengine wako na mama zao na wengine wako nyumbani. Na mimi ni muda kuamka asubuhi kutafuta kuosha magari na najaribu juu chini, na maisha yenyewe ndio hivyo ilivyo katika Kenya. Sio mimi peke yangu, kuna wengi zaidi yangu wanatafuta na wengine wanajaribu, wengine wanatumia kwa kila njia, lakini kwa njia ile mimi natumia sasa ni hii njia hiyo, nijaribu kutafuta hiyo maisha yangu. Kwa hivyo hali ndio ilivyo ilivyo, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ameifanya kazi hii ya kuosha magari kwa zaidi ya miezi 8. Licha ya yeye kwa gangari, changamoto hazimkosi kumwandama.
Na aina nyingi za changamoto, kwa mfano customer anaweza kuja mwoshe gari alafu asikupe zile ambayo dakika ile ya mwisho anakuambia bana, mimi sina hizo hela, akupe ndogo ya zile hela. Changamoto ya pili, ile maji nataka malipo yake nalipwa, stima nalipa, na vile vile ardhi ambayo mimi naifanyia kazi ni ya mwenyewe nalipa. Hii ndio changamoto kubwa ambayo inani face, lakini nimejiamua mwenyewe, nimekaamua mwenyewe kuliko kuzurura zurura hovyo na kukimbia kule. Wache nipate shilingi 100 mchana kuta, na kuna wakati mwingine iko dry kabisa, yani hamna chochote, unaweza kaa masaa 8. Mimi nikianza kazi saa 1 ama saa 1 saa 12:30 mpaka saa 12 utakuta umepata gari moja au tuktuk moja. Bodaboda vile vile hali yake ndio ilivyo, na nafikiri sio mimi peke yangu, siwezi kujipendekeza kwamba mimi peke yangu napata tabu. Nafikiri kuna wengi vile vile. Kwa hivyo ni vile riski iliandikwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio moja changamoto ambayo inaniface kwa upande.
Fauka ya hayo, mzee Gangari anakiri kuwa kuna changamoto tele zinazompenyeza katika kazi hii. Hata hivyo, hilo halimpigi mshipa.
Hapo mbeleni niliongea habari ya changamoto. Changamoto iwe changamoto isiwe changamoto, lazima tuiface hiyo changamoto, kwa sababu ukisema changamoto na unakaa kitako, that means unapoteza wakati wako mwingi.
Magacayga maxaa la dhahaa Faarax Cali. Marka tugtug aan iskaga xamaashaa. Marka mzeygan waa iska waayeel. Marka waa customer u yahay mzee fiican waaye. Marka markii chafu iga noqoto tugtug markasta waan u imaadaa, waan ka wuu ii dhaqaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah, mzee wanaagsan waaye. Caadi shaqada xagga dhanka shaqada aad uu ugu firfircoon yahay. Marka waana iska saacideeyaa aniga, qof kale ma aado.
Mashine ambayo naitumia kwa kuosha, kwanza mashine yenyewe ni mzee na wakati nyingi inakuwa inanisumbua, na hiyo ndio mashine ndio matiti yangu watoto, na napata kipato kwake. Lakini sasa madhumuni yangu kubwa ni kama ningepata mtu kuweza kunisaidia mashini, ningefurahi sana na kufikiria hiyo maoni ambayo nimezungumzia, kwa sababu hiyo mashini ndio nalipia fees, ndio nakula mimi, ndio nalipa nyumba na kadhalika. Na ningefurahi tena, nimerudia mara ya pili, hiyo mashini nahitaji mashini kwa njia, kwa sababu kila nikijaribu kuchanga changa inakuwa ngumu kidogo kwangu kwa sababu ya matumizi ya nyumbani ya watoto, hasa mambo ya masomo na mambo ya kawaida maisha kila siku.
Kwa hivyo ningefurahi mtu yote aliye na huruma na anayejua hiyo mambo, ningeomba mimi kama naweza kupata hiyo msaada hiyo mashine ya kuosha magari hiyo car wash. Thank you.
Juhudi ya mzee huyu zimedhihirisha kuwa penye nia pana njia. Hata hivyo, mfano huu wake ni wa kuigwa. Nami pia namvulia kofia kama wasemavyo waja wa kileo, kwani mtu hujikuna ajipatapo.